Bana, katika usajili dirisha kubwa, kwa upande wa klabu ya Yanga usajili bado unaendelea, na ndio kwanza klabu hiyo imekwisha kumtambulisha mchezaji mmoja tu wa kimataifa, naye si mwingine ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Lakini bado Yanga wanakuambia hawajamaliza. Na sasa nikusogezee hii update kuhusiana na mchezaji mwingine bwana ambaye anatajwa kujiunga na hawa wanajangwani Yanga, na sio mwingine ni mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Onoya Sangana. Huyu ni mzawa wa DRC Congo. Kabla sijaendelea na updates hii, nikukumbushe kama ni mara yako unatazama chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu hasa za kimichezo na burudani vile vile. E bwana, na kusogezea usajili mpya wa klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga bado inaendelea kushusha vyuma, kama nilivyokuambia hapo awali, imekwisha kumtambulisha Clatous Chota Chama, lakini bado inaendelea na usajili. E bwana, uongozi wa klabu ya Yanga umeanza kumfuatilia kiungo ambaye ni raia wa DRC Congo, Onoya Sangana Chave, anayekipiga katika klabu ya AS Maniema. Nyota huyo aliyejiunga na Maniema Julai 28 mwaka 2022. Lakini pia bado ni kijana mdogo ambaye amezaliwa mwaka 2003, na kijana huyu ana umri wa miaka 21 hivi sasa. Lakini ni midfielder bwana, nikiwa namaanisha ni kiungo mkabaji, lakini pia anacheza nafasi mbili, kiungo mkabaji pia vile vile anacheza kama kiungo mshambuliaji. Ukiachana na hizo sifa zake, Yanga imemfuatilia kwa undani zaidi na kuona anayemudu nafasi ya kiungo mshambuliaji na uzuiaji. Hivyo Yanga inamtaka akaungane na Maxi Nzengeli ili kuhakikisha wanafanya poa katika klabu hiyo ya Yanga bwana. Na hayo ndio mategemeo makubwa ya wananchi kuhakikisha klabu yao inafanya vizuri katika misimu yote. Lakini pia na wewe mtazamaji pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama comment hapo chini. Je, ujio wa mchezaji huyu kiungo mshambuliaji na kiungo mkabaji au kiungo mzuiaji Onoya Sangana, unadhani utakuwa na manufaa gani kwa klabu hiyo ya Yanga? Hebu dondosha comment yako hapo chini na usiache kusubscribe kama ni mara yako unatazama chaneli hii, mara yako ya kwanza unatazama chaneli hii, na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha haupitwi na taarifa zetu. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.